Ni mwema na wakati wote. Nikukaribishe tena rafiki yangu mpendwa, wewe ambaye umekuwa mdau mkubwa kabisa katika kufuatilia kipindi hiki kupitia JR Mtita TV, lakini pia kupitia YouTube Mtita Vijana na Injili. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa namna ya pekee kabisa. Katika wakati huu leo tuna somo lenye kichwa kinachosema janga kubwa linalotesa ulimwengu lakomeshwa na Mungu. Janga kubwa linalotesa ulimwengu lakomeshwa na Mungu. Katika maisha yetu leo kumekuwa na majanga mengi ya kila namna. Majanga hayo yamewatesa sana wanadamu. Kabla hujaendelea sana rafiki yangu mpendwa, hebu tuombe. Nakushukuru Mungu kwa masaa haya, jina lako litukuzwe. Mbariki mtazamaji anayenitazama kwa namna pekee, mjalie uwezo wako ili ya kwamba kile ambacho Bwana umekusudia tukaweze kujifunza siku ya leo akaweze kuelewa. Gusa akili yake ya ufahamu, nami endelea kuniongoza kwa namna pekee katika Kristo Yesu, amina. Wakati mwingine wanadamu wamekumbana na majanga mbalimbali katika ulimwengu huu, lakini sasa liko janga kubwa ambalo linatesa ulimwengu na Mungu alilikomesha. Mungu alilikomesha. Ni janga gani hilo? Mtazamaji, nifuatilie katika wakati huu nawe utaenda kulifahamu. Wamekoswa wakati mwingine matumaini, wengi wakiishia kukata tamaa ya maisha kwa sababu ya majanga mbalimbali yanayotukia. Ajali zimekuwa ni nyingi kama wanavyofahamu, zimeweza kutesa wanadamu, matetemeko ya nchi mahali mahali, njaa, magonjwa kila itwapo leo, lakini bado liko tumaini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu kuu linalobeba masomo zima hili linatoka katika kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 16. Nalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Liko janga kubwa kwa ulimwengu huu linalotesa ulimwengu leo. Janga hili wanadamu limewachanganya sana. Sikia, akili zao zimeweza kufikia mahali fulani kwa katika harakati ya kufikiria, wanafikiria na hatimaye wanashindwa kuelewa ni namna gani ya kuweza kutatua hilo janga. Maana linawapata watu wa rika zote, maskini kwa matajiri, watoto kwa watu wazima, hata wasomi na wasio na elimu. Janga hili limekuwa likiwatesa sana. Hivyo watu wote katika ulimwengu huu janga hili limekuwa tishio kwao. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu mpendwa. Wataalamu wa mambo mbalimbali katika ulimwengu huu wamejaribu kuzuia baadhi ya majanga mbalimbali katika ulimwengu huu. Mfano wa majanga hayo ni kama vile ajali za magari, ajali za moto, hata kujaribu kuzuia baadhi ya magonjwa kwa kuyatafutia tiba sahihi. Lakini janga liko kubwa, janga hili ambalo linatesa ulimwengu wote, lina wakumba watu wa rika zote, maskini kwa matajiri, watoto kwa watu wazima, vijana kwa wazee. Janga gani hilo? Lakini Mungu aliweza kulikomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi zote ni jitihada za kuzuia majanga katika ulimwengu huu, majanga yanayohatarisha maisha ya watu katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Janga kubwa linalotesa ulimwengu, Yesu alilikomesha. Madereva wanapaswa kuendesha magari au vyombo vyao vya usafiri kwa kuzingatia sheria za barabarani ili kuepusha majanga ya ajali, huku wakisaidiana na askari wa usalama barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuweza kuepusha majanga mbalimbali. Nisikilize mtazamaji wangu vizuri. Ukiachana na hayo, liko janga kubwa la ulimwengu ambalo wanadamu kwa kila jitihada zao zimeweza kugonga mwamba katika janga hili. Na katika kila jitihada za mwanadamu kuweza kulikabili janga hili zimeshindikana. Zimeweza kushindikana. Lakini wamejitahidi katika harakati za kuweza kutatua majanga mbalimbali kwa jitihada zao. Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kuweza kulitatua hili janga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri hapa mtazamaji wangu mpendwa. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo tunakutana na mjadala juu ya nyoka na mwanamke ambaye alikuwa ni Hawa. Mwanzo 2 mstari wa 3 hadi wa 4, mtazamaji wangu ukisoma hapo, Mungu alisema utakapokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Mwanzo 2 mstari wa 17. Mungu aliwaambia Adamu na Hawa kwamba wangekufa hakika kama wangekula matunda ya mti huo ambao walikatazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia uongo wa shetani huu.
Shetani akasema hakika hamtakufa. Baada ya mwanamke kula tunda la mti uliokatazwa na kumpa mumewe, naye akala. Sikia mtazamaji wangu mpendwa, janga likaingia ulimwenguni. Janga hili ni janga gani? Fuatilie katika somo hili mtazamaji wangu, utaenda kulifahamu kwa uzuri kabisa. Adamu na mkewe wakashuhudia janga hili kwa mtoto wao mpendwa ambaye alikuwa anaitwa Habili. Kwa mara ya kwanza, sikia mtazamaji, kwa mara ya kwanza mtu wa kwanza Habili anapoteza uhai wake kwa kuuliwa na ndugu yake. Ndugu yake aliyekuwa anaitwa Kaini. Adamu pamoja na mke wake wanashuhudia janga hili linaingia katika ulimwengu. Wanashuhudia janga linalowapata. Anauliwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Kaini. Mwanzo 4 na ule mstari wa 8, mtazamaji utaona hapo. Mwanadamu alipaswa kufa milele, lakini Mungu kwa upendo wake amepanga tena jinsi ya kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Janga pekee ambalo linautesa ulimwengu, lakini Mungu ameweza kulikomesha. Kila jitihada ya mwanadamu ambayo imekuwa ikifanyika, kila namna ambayo amekuwa akijitahidi kuweza kuliokoa hili janga, janga hili limeweza kushindikana. Na ndilo janga ambalo linautesa ulimwengu wote leo kwa kila namna. Janga hili kubwa la ulimwengu alilolikomesha Yesu ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwanadamu alipaswa apotee milele baada ya kutenda dhambi. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo mwanadamu alipaswa kupotea milele mara baada ya kuweza kutenda dhambi. Warumi 6 na ule mstari wa 23. Yesu akashuka duniani akaja kumkomboa mwanadamu. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa upendo wa Mungu kwetu, sikia, akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yetu sisi tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamtoa mwanae ili kuweza kulikomesha janga hili, janga la kifo. Sikia mtazamaji wangu, kifo tunachokufa leo ni usingizi wa muda kitambo tu kwa wote waaminio Yesu Kristo, wakiishi maisha matakatifu. Ajapokuja tena Yesu mara ya pili, wataweza kufufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo usitishwe mtazamaji na janga hili, Bwana amekwisha kulikomesha. Kifo kimekuwa ni tishio leo kwa ulimwengu, kila itwapo leo, vilio kila kona, ajali, magonjwa nayo yanawamaliza wapendwa wetu, watu wenye fedha, matajiri, kwa maskini wanalia sana kwa hili janga. Sikia, tumaini liko kwa kifo chake Yesu pale msalabani, maana yeye alikufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu arufia ulimwengu wote, kwa kila anayemwamini apate uzima wa milele. Kubali hivi leo kuwa mfuasi wa Kristo, maana amelishinda hili janga la kifo. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Kifo, sikia mtazamaji, hata ujapokufa leo, Yesu alishinda kifo pale msalabani, utafufuliwa ajapo mara ya pili kama mshindi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo kisikutishe mtazamaji. Najua umepotelewa na wapendwa wako uliokuwa unawapenda, ndio unaumia sana. Tumaini pekee ni Yesu Kristo maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda unajiuliza, je, mtu akifa bado anajua mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu? Yako mambo ambayo yamekuwa yakisikika kwamba mtu anakufa basi huenda anajua baadhi ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Nisikilize vizuri mtazamaji. Maandiko yanasema hajui neno lolote. Zaburi 146 na ule mstari wa 4. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka fungu hilo mtazamaji, nisikilize vizuri, tunajifunza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza katika fungu hilo tunalojifunza ni hili hapa: mtu afapo pumzi yake humtoka. Jambo la pili, hurudi mavumbini halikotoka. Hivyo mtu anapokufa haendi mbinguni kama wengine wanavyodhani. Jambo la tatu ni hili hapa: mawazo yake hupotea, hajui neno lolote. Mhubiri 19 na ule mstari wa 5. Hivyo mtu akifa mawazo yake yanapotea kama maandiko yanavyosema. Sikia mtazamaji, usisumbuke kwenda makaburini kwenda kuomba wafu. Nisikilize vizuri, wala kuombea watu waliokufa, wala kutoa sadaka kwa watu waliokufa ili uweze kupata tu mambo fulani. Nisikilize vizuri, Mungu anasema ya kwamba hawajui neno lolote, maana wamerudi mavumbini, hawajui neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni kiumbe mwigizaji sana. Nisikilize vizuri mtazamaji wangu mpendwa. Hivyo huigiza watu waliokufa akishirikiana na malaika zake waovu kudanganya watu wa Mungu. Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza. Usihuzunike sasa kwa kupoteza wapendwa wako. Yesu aliweza kushinda kifo. Saa yaja ambapo watu wote walioko makaburini, mtazamaji wangu, watafufuliwa kwenda kumlaki bwana harusi, nao watatoka makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Tunapokuwa tukielekea ukingoni mwa somo hili, nisikiliza vizuri. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima wa milele. Yohana 5 mstari wa 28 hadi 29. Bwana anasema wale wote waliokufa, sikia, waliotenda mema watafufuliwa kwanza kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Yohana 5 mstari wa 28 hadi 29. Kifo ni usingizi, mtazamaji wangu mpendwa. Janga kubwa linalosumbua ulimwengu Bwana amelikomesha kwa kifo chake pale msalabani. Yesu alikufa ili kila mwanadamu aweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo ni usingizi tu kwa watenda mema na wanaomwamini Yesu Kristo. Ajapo mara ya pili watafufuliwa kama Lazaro alivyomfufua rafiki yake, kama Yesu alivyomfufua rafiki yake Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 11 mstari wa 13 hadi 44. Kubali hivi leo kumwamini Yesu Kristo kwa ajili yako ili upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea ukingoni mwa somo hili, mtazamaji, ikiwa ni shauku yako kuishi maisha ya ushindi ukimwamini Yesu katika kweli yake, na unasema nami natamani niwe miongoni mwa watakao kulaki mawinguni ujapo tena mara ya pili, endelea kumwomba Mungu hapo ulipo ili aweze kupatia nguvu za ushindi, ili aweze kupatia Roho wake Mtakatifu akuongoze kuyashinda haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utalala usingizi wa mauti, unasema nilale katika tumaini la Yesu, maana wewe umeshinda kifo. Onyesha tu hali ya unyenyekevu kwa Mungu mahali popote ulipo, na tuombe. Mtazamaji wangu mpendwa, kifo ni usingizi. Bwana alishinda kifo. Janga linalosumbua ulimwengu ni kifo. Mungu ametushindia kwa kufa kwa Yesu pale msalabani. Asante Mungu, jina lako litukuzwe sana. Mbariki mtazamaji kwa namna ya pekee ambaye Bwana kifo kimekuwa kikimsumbua. Wakati mwingine amepoteza tumaini, lakini tumaini limetolewa kwa kufa Yesu pale msalabani, kila mwanadamu aweze kuokolewa. Asante Yesu, ninaomba mtazamaji ukampatie nguvu zako Bwana, ili aweze kuwa mshindi, aweze kutumainia wewe, hata kama atalala usingizi, alale katika tumaini lilokuwa jema, akitambua ya kwamba siku itakapokuja utamlaki tena, atakulaki wewe mawinguni. Asante kwa sababu umesikia. Asante Yesu kwa sababu utatenda. Mbariki kwa namna pekee katika Kristo Yesu, amina. Asante sana mtazamaji, Mungu akubariki sana. Usikose tena kipindi kijacho. Nuru ya Mungu ikuangazie. Amina.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.